Wa wasemaji wote Ali Shabani Kamwe, sasa uwanja ni wako. Wanambezi wameitika, wamesema ngoja tukamsikilize Ali Kamwe ana jambo gani. Kesho kweli Mwarabu anakufa? Sasa kama anakufa au afi, Wanambezi wanataka wakusikie hapa. Karibu sana. Twenzetu, nimeambiwa tayari Azam TV wapo tayari hapo.
Tabulele, tabulele, tabulele. Mwenezi, hii mvua inatukumbusha mbali.
Naam. Hebu tukumbushe.
Hii mvua inatukumbusha mbali kweli kweli. Tuliamka Novemba 5, mvua kama hii, wakasema Yanga hatoki. Kilichofuata tukawanywea supu asubuhi. Walisema kwenye mvua Yanga hachomoki. Kilichofuata tukaweka mabango nchi nzima. Walisema Yanga hachomoki. Kilichofuata wakaenda kufanya mkutano mwingine wa kutafuta viongozi wengine. Kwa hiyo mnavyoona mvua, kumbukeni Novemba 5. Na kwa kuwa kesho tuna shughuli na Waarabu weupe na Waarabu weusi tunawajua, basi wao na wenzao kesho mvua hii itawakumbusha Novemba 5. Kwa kipekee kabisa nianze kwa kumshukuru meneja wa stendi yetu ya mabasi hapa Magufuli. Nimeambiwa meneja ni mwananchi, na jambo moja ambalo ninaweza kumhakikishia meneja, timu ndogo zimekuwa zikija hapa kwa ajili ya kufanya hamasa, lakini leo umeiona timu kubwa ikija hapa Mbezi kufanya hamasa. Sio tu sisi tumefurahi, mpaka madereva na abiria pia wamefurahi, timu kubwa imekuja hapa. Tumpigieni makofi mengi meneja pale. Lakini pia viongozi wangu wa Young Africans wa matawi tofauti tofauti ambao tumekusanyika hapa tukiongozwa na tawi letu la wakali wa Magufuli Bus Terminal, ambao kauli mbiu yao inasema ukiona manyoya, ukiona manyoya. Sasa inaturudisha mwanzo, ukiona mvua mvua inatukumbusha mai wetu hii. Niwashukuru sana wanachama, mashabiki kutoka matawi mbalimbali ambao tumekusanyika hapa leo Mbezi kwa ajili ya kufunga hamasa yetu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Belouizdad. Jipigieni makofi sana wanayanga wote ambao mko hapa. Kesho ni Pacome Day. Na nikisema Pacome Day mnamalizia kitaalam zaidi. Pacome Day, Pacome Day. Waarabu wanajua wataalamu wa mpira nchi hii ni sisi. Na kesho tutakwenda kuwaonyesha tunafananaje pale Benjamin Mkapa. Kabla sijakwenda kuzungumza ujumbe ambao viongozi wa makao makuu wamenipatia nije niwaambie, nichukue fursa hii kwanza kuwatambua wadhamini wetu wa klabu yetu ambao tumepatana nao kuja hapa kwenye stendi ya Magufuli kwa ajili ya kufanya hamasa. Kwanza tunao rafiki zetu wa pikipiki za Hero. Naomba hapa mbele wadhamini wetu kutoka pikipiki za Hero mje. Naam. Wapishe bwana. Sasa huyu msaidie kupanda. Njoo, njoo, njoo vizuri mama. Ehe. Hao wanapanda wenyewe hao.
Hawa ni wadhamini wetu ambao tumesaini nao mkataba siku ya juzi. Ni kampuni inayomiliki pikipiki nambari 1 kwa ubora duniani, pikipiki za Hero. Hawa Hero wameipatia klabu yetu kiasi cha shilingi milioni 300 kwa miezi 18 tu. Wao Hero wanaamini wamekuja kushirikiana na klabu namba 1 Tanzania. Jukumu la kuwathibitishia hili ambalo wanaliamini lipo kwetu sisi wanayanga. Sisi tuna jukumu la kuunga mkono na kuanzia sasa hivi, mwananchi ukitaka kupanda pikipiki unapanda Hero. Ukitaka kupanda pikipiki unapanda. Ukienda kituo cha bodaboda, kama sio Hero usipande, kama sio Hero bodaboda dereva timamu yuko Hero. Ukipanda kwengine usitulaumu. Tunaamini madereva bora wanafanya kazi na Hero, na hao madereva bora ndio watampakia mwananchi kwenye safari zake. Tupige makofi kwa Hero. Nikisema pikipiki mnasema Hero. Pikipiki, pikipiki. Kama huna hata nauli, ukiikuta pikipiki ya Hero isimamishe. Waambie hii ni pikipiki yetu, wewe nipandishe, nitalipana baadaye. Hero hawana baya, Hero hawana baya. Tunawashukuru sana viongozi wetu kutoka Hero, na kwa dakika moja kama kuna mwakilishi ambaye ameandaliwa kuja kuzungumza, aje wasalimie wananchi na atueleze mambo mazuri ambayo Hero tuko nayo. Karibu.
Wananchi, wananchi oye! Pacome Day oye! Kwa jina naitwa Nora, natokea kampuni ya Hero. Mimi ni sales officer. Tunawakaribisha sana kwenye kampuni yetu ya Hero. Hero ni pikipiki nambari 1 duniani jamani. Karibuni sana mjipatie pikipiki hii. Wese kiduchu, nduki ndefu. Nikisema Hero mnasema Hunter. Hero, Hero. Karibuni sana na asanteni sana.
Asante sana madam. Madam, kapendeza hajapendeza? Madam umepoa. Kasoro kitu kimoja tu. Nini? Kasoro nini? Madam umepoa, kasoro bleach tu. Sasa waahidi wananchi hapa, kesho utakuja Benjamin Mkapa ukiwa na bleach. Waahidi hapa.
Nawaahidi kesho tutakuwa pamoja, na sasa hivi nikitoka hapa naenda kupaka bridge.
Sasa wananchi ambao tuko hapa bado hatujapaka bleach. Tunaye ndugu yetu Petimani wa Kuache Rasa Msafi.